Hakuna anayeweza kubisha kuwa matumizi ya TEHAMA yana msaada mkubwa katika kuharakisha utoaji wa haki kwa wakati. Pia yanasogeza huduma za mahakama karibu zaidi na wananchi. Mwisho wa kumnukuu. Mbali na TEHAMA kuwafikia watu kwa ukaribu na kuondolea gharama, mahakama ilikuja na mpango wa matumizi unaoitwa Justice on Wheel au mahakama inayotembea. Nafikiri kwa jinsi mlivyokaa mkigeuka nyuma, utaona gari ambayo ndio mahakama inayotembea katika kanda ya Dar es Salaam. Kwa kanda yetu kwa mfano, takwimu zinaonyesha kwamba kuanzia mwezi Januari mwaka uliopita 2021 mpaka Desemba yalifunguliwa kwenye mahakama hiyo mashauri 565, na katika hayo yalimalizika mashauri 502. Lakini mahakama hiyo ilianza na mashauri ya mwaka 2020 37. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yanayoendelea ni mashauri 100. Yalifunguliwa 565, yaliyokuwa yameendelezwa kutoka mwaka uliopita ya 2020 yalikuwa 37, yakasikilizwa 502, kwa hiyo yaliyobaki ni 100. Kwa takwimu hizi unaweza kuona ni namna gani Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imewafikia wahitaji wa huduma za mahakama kwa ukaribu nje ya utaratibu wa TEHAMA. Lakini pia mahakama ina kitu kinaitwa JMAP. JMAP inamwezesha mdau wa mahakama pale alipo kutizama ni mahakama gani ambayo anaweza kwenda kupata huduma. Kwa hivyo akajipanga kuangalia ni gharama zipi kabla hajaenda ambazo zitahitajika ili afike katika mahakama ambayo anataka kwenda kupata huduma. JMAP inaonyesha mahakama ilipo, umbali, idadi ya watumishi na muonekano mzima wa mazingira ya ofisi. Huduma hii inaonyesha hali halisi ya mahakama ya Tanzania. Kwa hiyo pale ulipo kwa kutumia JMAP unaweza ukaona huduma ya mahakama iliyopo katika mkoa wa Njombe kwa mfano, ukawashauri watu walioko kule kwamba wapate wapi huduma ya mahakama. Lakini katika mapinduzi haya tumekuwa pia tukitumia matumizi ya mahakama mtandao kwa njia ya video conference. Yameelezwa na walionitangulia kwamba kwa njia hii tumeweza kusikiliza mashauri mengi, na hasa katika kipindi hiki ambapo nchi yetu ilikuwa katika changamoto ya ugonjwa wa COVID-19. Ili kupunguza misongamano kama ambavyo tumeelekezwa na madaktari, tulikuwa tunasikiliza mashauri tukiwa katika chemba zetu au katika mahakama zetu za wazi, wakati watuhumiwa na washtakiwa wakiwa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na wakati mwingine baadhi ya kesi hata mashahidi wakiwa nje ya nchi. Haya yote ni mapinduzi ambayo yanatokana na matumizi ya TEHAMA katika kuboresha huduma za mahakama. Si hivyo tu, mahakama zetu zina huduma ya kufungua mashauri kwa njia ya mtandao au e-filing, na imeelezwa hapa na wakili wa serikali, mwanasheria mkuu wa serikali kwenye hotuba yake, sheria mbalimbali ambazo na kanuni mbalimbali ambazo zimetungwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu katika kuwezesha uendeshaji na ufunguaji wa mashauri kwa njia ya mtandao. Kama nilivyosema, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wageni waalikwa, mahakama ni moja katika mihimili ya dola. Ili kufanikisha majukumu yake, na hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amelizungumza, tunashirikiana kwa karibu sana na mihimili mingine Ya dola ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata haki kwa wakati na amani inaendelea kutamalaki. Wadau hao ambao tuko karibu nao sana ni magereza, jeshi la polisi, ofisi ya wakili mkuu wa serikali, mkurugenzi wa makosa ya jinai, chama cha wanasheria wa Tanganyika, ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali, TAKUKURU na wadau wengine ambao wanafanya kazi za aina hiyo na asasi za msaada wa kisheria kwa wananchi kama ambavyo pia zimeelezwa na mwenyekiti wa chama cha mawakili Tanganyika. Utumiaji wa wadau hao umeimarisha utoaji wa haki kwa wakati na umeboresha shughuli nzima ya haki jinai na haki madai katika mashauri ambayo yanafunguliwa katika mahakama zetu. Kama ambavyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa mwenyewe umeeleza. Sasa hivi yale malalamiko ya kupotea faili, kuzungushwa na kadhalika yamebaki kama dhana. Kama ambavyo pia umeeleza ile ya kusema kwamba nimepewa kesi, lakini hata siku moja mtu asemi kwamba mimi nilifanya kosa. Na hii nitoe wito kwa jamii yetu, tuwe kama jamii zingine, pale ambapo mtu una hakika kwamba umefanya kosa au haustahili haki, basi ueleze wazi mapema ili kupunguza upelelezi usio na tija, ucheleweshaji wa utoaji wa haki, wakati ndani ya nafsi yako unajua kwamba haki fulani unayozungumzia huna. Kwa sababu sisi tunaowasikiliza kuanzia muda mchache baada ya kesi kujua kuanza, ndani ya vichwa vyetu tunajua kabisa kwamba kwa mwenendo huu mwenye haki ni mtu fulani, lakini tusubiri mchakato uishe ili hiyo haki iweze kubainishwa. Na ni kweli kama ambavyo viongozi wetu wametuombea dua, viongozi wa dini, hakuna ubishi kwamba mnapokwenda mahakamani watu wawili, lazima mmoja katika wale anajua kwamba hana haki. Na hiyo kwa sababu tu ya ubishi, kwa sababu ya kiburi na kwa sababu ya kutotaka kuonekana kwamba yeye ni mdogo, basi atang'ang'ania kila mtu ashinde mechi yake mpaka mwisho itolewe hukumu. Na bado wakati mwingine atahangaika kukata rufaa, lakini ndani ya nafsi yake anajua kwamba sina haki. Kwa hiyo wananchi, nitoe wito, tuwe wa kweli wa nafsi zetu, tuwe na huruma na wenzetu, tuwe watu wa haki kabla ya kwenda kwenye haki, ili wenyewe tutendewe haki ambayo tunaitaka iwe haki. Na haki maana yake ni stahili. Kile kitu ambacho unastahili ndio haki. Ukiwa unastahili kufungwa, basi hiyo ndio haki yako. Ukiwa unastahili kuachiwa, ndio haki yako. Basi ifikie muda ambapo mtu akate rufaa kwa kuachiwa huru wakati anastahili kufungwa, ili tufikie mahali ambapo jamii yetu imeelewa dhana ya haki maana yake ni nini. Nimesemea hayo kwa sababu pamoja na ushirikiano mkubwa tunaopata kutoka kwa wadau wetu, bado tunapata changamoto katika kumaliza mashauri kwa wakati kutokana na, kwa mfano, upelelezi. Upelelezi imekuwa ni changamoto, kukamilika kwa upelelezi imekuwa ni changamoto. Changamoto kubwa kwa watoaji wa haki mahakamani, lakini changamoto kubwa pia hata kwa wapelelezi wenyewe, na kusema kweli hata kwa nchi, kwa sababu upelelezi unatumia gharama na gharama hizo zinalipwa na nchi. Tungeanzia pale kwenye ukweli. Kama wananchi wote tungekuwa wakweli, basi gharama za upelelezi zingepungua, ucheleweshaji wa kesi katika mashauri mahakamani ungepungua, na uminywaji wa haki za binadamu ungepungua. Ungepungua kwa sababu upelelezi ungeenda haraka, kesi ingesikilizwa haraka, kwa sababu watu wote ni wakweli na hukumu ingetoka haraka. Nitoe wito pia kwa mihimili mingine miwili iliyobaki, bunge na serikali, kwamba tunadhani imefikia muda wa kufanya marekebisho ya sheria ili kusiwe na ulazima Wa kukamata watuhumiwa kabla ya kukamilisha upelelezi. Lakini pia imefikia muda tuwe kama nchi zingine kwamba haki ya dhamana iwe ni haki ya kila mtuhumiwa baada ya mabadiliko ya sheria, na ibaki kwenye mahakama kuona, je, huyu nikimwachia kwa dhamana kutakuwa na athari yoyote kwenye kesi au kwake mwenyewe au kwa wale ambao wanamtuhumu. Mahakama iamue. Nasemea hili kwa sababu wiki iliyopita tulifanya ziara gerezani. Ni jambo la kusikitisha kwamba katika magereza yetu idadi kubwa ya walioko ndani ni mahabusu kuliko wafungwa. Na tukirudi kwenye haki jinai, anayestahili kuwa gerezani ni yule ambaye amehukumiwa kukaa gerezani. Hawa mahabusu ambao hawajahukumiwa kisheria na kihaki hawapaswi kukaa gerezani. Lakini pia vile nitoe rai kwa mahakimu wenzangu, kwa mashauri yote ambayo tuna mamlaka ya kutoa dhamana, tutoe dhamana kwa masharti ambayo mtu anaweza kuyatimiza ili kupunguza msongamano wa mahabusu gerezani. Na kwa taarifa ambazo nimepewa na wakuu wa magereza ni kwamba wao sasa wakuu wa magereza ndio wenye wajibu wa kuhakikisha kwamba wale wanakula, wanakunywa, wanalala na kadhalika. Kwa hiyo katika utendaji wa haki tuangalie haya. Moja, vyombo vyetu, mihimili yetu miwili iangalie uwezekano wa kufanya marekebisho ya sheria ili haki jinai iendane na wakati wa sasa na mapinduzi ya sasa ya nne ya teknolojia ambayo sasa watu wanatafutana kirahisi tu. Kwa hiyo hata mtu akichoka dhamana kumtafuta ni rahisi, tofauti na zamani ambapo mtu alikuwa anatafutwa physically au kimwili, ambayo pia ingekuwa rahisi kwa yeye kupotea. Sasa hivi karibia kila mtu ana kitambulisho cha taifa, kila mtu ana simu na kumpata mtu ni jambo rahisi. Kwa hiyo wenzetu wa mihimili mingine, natoa wito kwenu kuangalia uwezekano wa kufanya mabadiliko ya sheria ili kupunguza hii adha ambayo iko katika muhimili huu pamoja na mihimili mingine, lakini inayotokana na baadhi ya sheria zetu pengine kupitwa na wakati.